Kaimenyi Nabea, ndio baba ya marehemu. Hapa kwetu naona tuko na shida kwa sababu mambo hii ya insecurity, wizi imetulemea. Sasa nafikiri muda kidogo Maili Saba walikuwa wameiba ng'ombe na wakaua mtu. Within that month hiyo tu karibu nafikiri wiki moja, ndio naye walikuja hapa wakaiba ng'ombe na kijana wakaua. Sasa tungeomba kama serikali yetu ituongezee security, ndio hii mambo ikose kutufikia tena. Tungeomba kabisa kama ingewezekana watusaidie ni insecurity, tuone kama hiyo mambo itakwisha. Na tena tungeomba kama tumepeana ripoti kuhusu vile mambo inaendelea ifuatwe vizuri, kwa sababu inawezekana sisi wenyewe ndio tunakuwa hapa. Hakuna vile mwizi anatoka Samburu ama Turkana ajue kwangu iko ng'ombe kabisa, hakuna. Sisi wenyewe hapa tungechunguzwa vizuri, hatukosi mwenye hiyo tabia hiyo ya kuuza wengine. Basi hapa hii inaonekana sio mifugo, kwa sababu mimi mwenyewe niko na ng'ombe hapa na mmeziona hapo na mbuzi, na kando pale iko na mama ako na, alikuwa na ng'ombe na mbuzi na ziko kwa njia ni kuchukuliwa, lakini wakaja wakafunja hapo wakachukua ng'ombe ngapi? Mbili. Na hata sio hivyo, ni kama hiyo mtu alikuwa anaongojewa, kwa sababu yeye mwenyewe iko mwenye hapo kantini alisema alisikia mtu akimwambia ndio huyo. Sasa kwa that means alikuwa anaongojewa huko nje na ndani hapa. Naona hiyo yao ilikuwa bunduki. Mimi nilikuwa hapa kwa nyumba, nikatoka nje saa 4, nikafunga ngeti hiyo yangu na nilikuwa namulika, nikafungua ng'ombe iko pale, nikaipeleka kwa maji pale, ikakunywa maji, nikaangalia hizo zingine ziko kwa pale. Kurudi hapa kwa nyumba sikumaliza dakika 10, nikasikia risasi. Sasa nikasema mimi mafikira yangu ilikuwa hiyo kijana ndio anapigana kwake. Sasa nilipogundua ni huyu mwingine aliponipigia simu akaniambia ng'ombe zake zimeenda, ndio sasa akili irudi wapi? Kwa wizi. Tungeomba tuongezewe security na serikali nayo wawe waangalifu, kwa sababu hii mambo ikichunguzwa vizuri inaweza isha. Lakini sasa kwa sababu hata mambo ingine tu inavuka barabara hapa na watu wako, askari iko Kadhale, iko kwa maili 8, maili 7, na iko Sitoko na ng'ombe zinaenda maajabu, na mali zinatoka zinapitia mali wako, eh? Lakini hii serikali mambo ingine inapuuza, inapuuza kabisa.
Walikuja mama walikuwa nje na watoto, na akiwa nje na watoto akasikia mlango umepigwa. Ule aliona mtu amevaa kama mume wake, amevaa uniform ya polisi na ako na bunduki. Sasa ndiye akauliza watoto, ni aje baba wenu amekuja akiwa anapiga mlango na uzito hivi? Si ndio baadaye waliona watu wameingia kwa mboma wengi, si ndio mama sasa alifukuza watoto wakaingia kwa nyumba. Ng'ombe ziliibiwa mama akiwa anasikia, lakini angeona la kufanya kwa sababu aliona watu wengi wameingia. Wakasukuma ng'ombe zikatoka, na zilipotoka baadaye ndio wakati mume wake alikuwa anarudi nyumbani, ndiye alisikia bunduki baada ya ng'ombe kuenda. Sisi usalama umekuwa mbaya kabisa, umekuwa mbaya kwa sababu huyu ambaye mwenzangu babu tunazika leo, si ati ni mara ya kwanza mtu kukufa kwa njia ya kuibiwa mifugo. Hapa Maili Saba kuna rafiki yangu aliibiwa ng'ombe zaidi ya 50 pamoja na mbuzi, na bado haijapatikana hata moja. Na kitu ya kuchangaza ni moja, waizi walikuja wengi na walipitia town, wakaenda wakachukua ng'ombe na wakaenda nazo. Kitu ya kuchangaza ni ya kwamba Ati ilisemekana kuna mahali hao watu wameonekana.
Jina langu naitwa Musa Maitai Laibuta. Langu ile nikiomba ni serikali tuongezee security mahali hapa, maana kunakuwa chafuko ya kila jambo, si mbuzi, si kuku, na kuua watu kiholela wakiwa wananyang'anywa mali yao. Na hata huyu kijana ng'ombe tatu, ng'ombe moja na ng'ombe mbili, moja ni kidogo. Ninashangaa ng'ombe mbili inaweza ibiwa na watu 10, waenda wauze hiyo ng'ombe wagawane pesa itoke pesa kuona hao watu, ha?
KPR wanasaidia kama watasaidiana pamoja na polisi. Hawataweza peke yao, ni mpaka wasaidiane pamoja na polisi. KPR wamekuja ndio wapate kusaidia polisi na polisi naye isaidie hawa KPR. Sababu kama KPR wamepata jambo, unajua tunaona wakiondoka na wanaenda kufanya kazi. Kuna zingine tuliokoa after 2 weeks ago before hii ambabu ibiwe. Kuna zingine tuliokoa ilikuwa imefunguliwa boma mbili, na wakati tuliipigia KPR waliondoka na wakakuja wakapiga marisasi na hao waizi wakatoroka na wakaokoa ng'ombe zikarudi zote. So unaona wako na kazi, kwa sababu kama sio hao hata hizo zingine zingeenda.